Fatuma Barayan na wengine, tusimesimama mbele yenu kwa sababu moja peke yake, sio kwa vile sisi tulizaliwa na mababa waliokuwa mawaziri, sio kwa vile sisi baba zetu wala mama zetu walikuwa kitu chochote katika society. Sisi tumesimama mbele zenu tukiwa na ule ujasiri tuko nao kwa sababu moja peke yake, kwamba sisi pia tumepata elimu, na sisi na mtoto wa Moi na mtoto wa Kenyatta na wajukuu wa Kenyatta na watoto wengine wowote, sisi tuko na haki na usawa kama wao kwa ajili ya elimu. La pili, nilikuwa katika Senate ya kwanza mliponipeleka. Leo Kenya nzima inauliza seneta wa Mombasa ni nani? Kwa ajili Hassan Sarai alipokuwa senator alikuwa na athari fulani ndani ya Senate. Nilikuwa katika Senate hiyo na mtoto wa Moi. Nilikuwa katika Senate hiyo na watu waliokuwa ma Attorney General kina Amos Wako. Nilikuwa na waziri waliostaafu kina Obure na kina Yusuf Haji na kina Kiraitu Murungi. Ni elimu peke yake ilinipa mimi ujasiri wa kuweza kusimama katika Senate hiyo na mimi kutoa mchango kwa taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi nawaomba watu wa Nyali, wanyimeni watoto wenu pesa ya sikukuu, wanyimeni watoto wenu pesa ya Pasaka, wanyimeni kitu chochote kingine, lakini msinyime watoto wenu elimu, because hiyo ndio kitu peke yake wataweza kusimamia nacho katika miaka inayokuja. Na hapa watu wa Mombasa kuna fikra ya ujuha. Mtu akisoma akijaribu kutafuta kiti cha kisiasa, wale watu wa ndevu nyingi na akili kidogo huwaambia ajifanya sana, ajiona sana, ati hajui mashinani. Sisi twajua mashinani, tumetoka mashinani, tumezaliwa na maskini na tunajua zile dhiki za maskini wote ndani ya Mombasa. La pili, wazungu husema show me your friends, nionyeshe mimi marafiki zako, and I will tell you who you are, na nitakwambia wewe ni nani. Angalieni katika pwani yetu leo, marafiki wetu kama sisi leo ni Governor Mvurya, marafiki zetu ni kina Mashetani, marafiki zetu ni kina Mohamed Ali, marafiki zetu ni kina Aisha Jumwa, marafiki zetu ni watu ambao wameangazia masala ya raia kuliko wengine. Wale wengine ukiangalia marafiki zao, marafiki ni kina Abu, marafiki ni kina Joe, marafiki ni kina Saido. Hao ni watu ambao wanajipanga kifamilia na kiufisadi kuendelea kukalia halaiki ya watu wa pwani, na sisi twawaambia safari hii wataona cha mchamakuni. Mimi nilikuwa kuna mambo mengi sana sitaki kuyazungumzia, lakini pale ilipofika leo, wacha niwaambie, manake Mungu ametupa fursa ya kusimama pale tumesimama. Tumesoma mengi, lakini la muhimu tukajua mengi. Leo sisi hapa ndani ya Mombasa hatuna mashamba ya kahawa, hatuna mashamba ya majani chai. Sisi si wakulima wa mifugo, dairy farmers. Sisi shamba letu ni bandari yetu. Kutuchukulia shamba letu na kulipeleka ambayo ni bandari na kuipeleka kwa shamba lako binafsi ni usaliti mkubwa kwa watu wa pwani, na watu wa pwani lazima sasa mundu kwa mundu wajumuike wairegeshe bandari yao ndani ya Mombasa. Kwa Kenyatta wa kwanza, na sisi ni watoto wake hapa pwani, tukiwa wa pwani sote kwa kabila zote. Kenyatta wa kwanza alitunyakulia mashamba yetu. Leo dhiki yote ya mashamba ndani ya pwani ni kwa ajili ya Kenyatta wa kwanza, kuanzia Lungalunga hadi Kiunga. Kenyatta wa pili, macho mekundu, amekuja kutunyakulia bandari yetu. Na mimi namwambia huyu Kenyatta wa pili, yale babako aliwafanya wazee wetu Wewe hutoweza kutufanya sisi na vizazi vyetu. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Wacha niwaambie yale mambo wanataka kufanyia bandari yetu. Leo wamejenga bandari City 2, Container Terminal 2 kwa pesa za raia, kodi za raia. Wamejibinafsishia, wamejipatia katika mikono yao kibinafsi. Kampuni ya Uhuru Kenyatta MSC. Wamechukua ile berth 11 mpaka 14 imejengwa na kodi za raia, wameipatia wale Waarabu wa Dubai DP World waje kuimiliki kibinafsi. Hawa itabainisha vijana wetu wengi watafutwa kazi kwa vile mapato ya KPA yatakwenda chini. Wakiingia watu binafsi kumiliki rasilimali ya wananchi, kazi hupunguzwa on the basis of efficiency. Vijana wengi wetu zaidi watakosa ajira. Sisi hatuwezi kukaa na kumwangalia Uhuru Kenyatta. Mnafanya nini microphone? Sisi hatuwezi kukaa kumwangalia Uhuru Kenyatta. Inafanya hii kweli? Haya, sisi hatuwezi kukaa tukiwa watoto maskini na watu wa pwani kumwangalia Uhuru Kenyatta akipangia familia yake rasilimali yake na biashara, akatuambia ametuchagulia Raila Odinga, yeye atakuwa mwenyekiti hata baada ya shastaafu. Na baada ya hapo amesema yeye pia atamchagulia Raila Odinga makamu wa rais. Sisi tumwambia Raila Uhuru Kenyatta, sisi hatupangwingwi, sisi tutajichagulia wenyewe. Na watu wa pwani, msipoona ile athari ambayo inatupata saa hizi, tutakuja kujuta, tutakuja kujuta hali zetu za kimaisha, tutakuja kujuta ile hali ya kimaisha ya watoto wetu ndani ya Mombasa County. Rasilimali yetu itakuwa imepotea, bandari zetu zitakuwa zimepotea, watoto wetu watakuwa hawana ajira, watoto wetu watatawaliwa na watoto wa mabwenyenye, watahakikisha kwamba wamefanya siasa ni watu wachache. Kwa hivyo nimekuja hapa kumalizia kuwaomba ushirikiano wenu. Mimi langu ni moja. Sisi tumekuja tumejisimamisha wenyewe na kwa nguvu zenu. Twawaomba radhi zenu, twawaomba nguvu zenu, twawaomba ushirikiano wenu. Mohamed Ali amewahudumikia kwa vile Mohamed Ali si mwizi wa mashamba na mimi si mwizi wa mashamba. Mohamed Ali hana rasilimali na mimi sina rasilimali ya kulinda. Mohamed Ali hakutaka kufanya biashara ndani ya Nyali na mimi sitaki kufanya biashara ndani ya Mombasa. Sisi ni wale watoto wa maskini. Tumeona dhiki za watu wetu na tuna imani kwamba kuna namna ya kuzisuluhisha hizi dhiki, na kuna muundo wa kimsingi wa kiuchumi ambao tutatumia. Tutawaletea kitu inaitwa bottom up. Bottom up kumalizia ni nini? Ni sisi tutachukua ufadhili, ile pesa ambayo inatumika kwa masuala ya kujenga factory za risasi, kujenga infrastructure kubwa ambazo zinaenda kwa watu binafsi, kupatia watu wachache kandarasi. Tutaweka katika makundi ya kiuchumi, tutaweka wale mama mboga, vijana wa bodaboda, wavuvi, wakulima, wauzaji samaki, wauzaji mahamri, watoto wanaofanya M-Pesa, wale wanaofanya elektroniki na kazi nyingine nyingi ndogo ndogo. Tutawachukua hao watu, tutawaweka katika hao makundi ya kiuchumi na wengine, tuchukue pesa tuzilete hapo, tuwape ufadhili ili mfanye biashara, mulete heshima kwa familia zenu na muweze kufanya biashara zenu. Na huu mji wetu wa Mombasa, kumalizia, huu mji huu ulianza kama mji wa biashara. Huu ni mji wa mahasla. Hukuletwa hapa wewe kuja kupigia mtu kura. Mji huu uko na Wajaluo, mji huu uko na Waluya, mji huu uko na Wakikuyu, mji huu uko na Wagiriama, mji huu uko na Wakisii, mji huu uko na Waarabu, mji huu uko na Wabajuni, mji huu uko na kila kabila ndani ya mji wa Mombasa. Na wote hamkuja hapa kwa starehe wala ngoma, hamkuja hapa kama watalii, mmekuja hapa kutafuta maisha, mmekuja hapa kama mahasla. Na sisi tunataka kuhakikisha tumewapatia sababu ya nyinyi kuishi hapa kiuchumi kwa kuleta ile ufadhili wa hasla kwa kila Mkenya ndani ya Mombasa.
Sisi ndio tunataka kujenga umoja kupitia uchumi. Na la mwisho, hali ya maisha imeenda juu sana, huduma za afya zimedhoofika. Joho juzi, Hassan Joho alisema atapunguza kodi ili mogoka na miraa ishuke bei, sio? Mimi na Mohamed Ali na wale mtatuchagua katika Hustler Nation UDA, katika siku zetu 50 za kwanza tutakaa chini, tutang'oa bei kodi zote zinazoathiri bei ya chakula, ili katika siku 50 za kwanza bei ya chakula ndani ya Mombasa iende chini. Hassan Joho akae na mogoka, raia wengine wa Mombasa waweze kula chakula, waheshimike na waweze kuondoa njaa. Kwa hayo mengi, mimi nimekuja hapa kuwaridhia, kuwaomba ushirikiano wenu, kulinda Mombasa, kuinusuru Mombasa. Miaka 10 tumepoteza kizazi chetu cha mtu wa starehe na ngoma, ndevu kuliko akili, mambo ya Katirina, mambo ya densi. Sisi tumekuja kuwaomba sasa mkomeshe hiyo sera, muweke uongozi mpya, muweke watu wapya, muweze kubadilisha hali zenu za kimaisha, mtupe na sisi fursa tuongoze, na sisi pia tuoneshe we make a difference the way Mohamed Ali has made a difference hapa ndani ya Nyali. Kwa hayo mengi nimeshukuru sana. Nilikuwa nataka kupata mwelekeo kwa Mohamed Ali, what next?
Hawa watoto wa shule njooni tupatiane dummy check, eh? And my staff wa CDF, NGCDF kujeni. Hawa nitaongea mambo yao baadaye. So tunafanya dummy check ya milioni 44 ambayo ni watoto wote wa Nyali waweze kwenda shule. Makofi jamani. Haya. Watu ya picha.